Wewe Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Shangilia Bwana, shangilia, shangilia, shangilia. Amen.
Ni kweli Bwana Yesu uko Mungu na uko hai. Tunakubariki sababu tunajua ni wewe pekee unayeacha ulimwengu iwe, unayeacha anga ionekane. Ni wewe pekee uliyeweka mwanadamu wote mweusi kwa mzungu katika dunia. Ni wewe pekee Kristo, wote ni kazi ya mikono yako. Tunasimama hapa kwa saa 9 hii tukifurahi sababu tumo mbele yako Mungu uliye hai. Asante kwa neema uliotupatia ili tukujue Kristo. Ingawa watu wengine wanaabudu wasichokijua, lakini Mungu ninakubariki kwa saa 9 leo. Tunakuimbia, tunakuabudu, tunakushukuru kwa sababu Yesu wewe yu hai ndani ya maisha yetu. Roho Mtakatifu, asante uliyemfufua Kristo toka wafu, uliyemupa uwezo wa kuvaa mwili wa mwanadamu aje achukue dhambi zetu zote. Tunabariki jina lako tukisema ni wewe pekee Roho wa ufunuo, tunakuhitaji jioni hii ya leo. Tena ubariki maisha yetu na ubariki akili zetu na ututajirishe katika utajiri wako wa mbinguni katika miili hii, sababu linena katika maandiko matakatifu, wote ambayo umetakasa kwa damu yako watakuwa kielelezo ulimwenguni kote. Asante Masia, asante Yesu. Heshima na sifa Mungu ni zako, Mungu wa Israeli, Mungu wa Baba Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Kwa neema ya ajabu ukatamkia Abrahama, siku moja ipo mataifa watarithi baraka hii. Mungu, kwa saa ya saa 9 ninakunukulu nikisema asante Yesu, tunakushangilia sababu neno uliloliambia Baba Ibrahimu hakika limeonekana kwetu. Utukufu na heshima e Mungu ikurudilie katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Sote tuseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo saa 9 tutasoma jinsi Yesu alivyosema, nimeita watu na nimewaokoa. Kazi ninayoanza nao nitawafanya wanashule, wanafunzi wangu,
Amina.
ili wanielewe, wasiwe kama watu wa kazi, ama wasiwe kama wenye hawajui wamefika wapi, wamefanyiwa nini, wana nani. Na kwa sababu ya hii sipendi wale ambayo nimeokoka siku moja wajikute wana maulizo ya madute ndani yao. Ninataka hawa niwafanye wanafunzi wangu, sababu baada ya kazi ya wanafunzi hawa nitawafanya mitume waende duniani kote. Semeni amen.
Amina.
Na kwa sababu ya ile tutasoma kama wanafunzi wa Kristo ili Roho wa Mungu atufunulie neno kinaganaga.
Amina.
Semeni amen.
Amen.
Asubuhi tuligusia andiko. Roho wa Mungu anapenda turudi ndani ya andiko lenyewe. Biblia, wapendwa, iliandikwa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu aliyeandika Biblia ni yule mwenye kujua mafumbo za Mungu, na ni yule ambaye aliyepewa maisha yetu sisi kuokoka, ili huyu pekee Atufunulie Baba ni nani, Kristo ni nani, atufunulie mapenzi ya Mungu iliyoacha Yesu anasema, Baba, ninafika nitimize mapenzi yako, sababu mapenzi yako ulipenda mwanadamu atakufanana awe makao yako. Sasa Baba, kazi imekwisha, niruhusu unibariki, niondoke niende kaa mahali nilipokuwa kabla sijafika duniani. Sasa nitakapofika mahali Baba alipo, ninawatangazia ninyi mawakili, ninyi wa Kristo, ya kwamba munisubiri muda wa siku 10. Huyo Roho Mtakatifu ambaye nitakayemwomba Baba, hakika hatakawia, hakika hawezi kataa, sababu damu ya mbinguni imewatofautisha na wanadamu wote duniani. Pigia Yesu makofi wapendwa.
Amen.
Damu ya mbinguni, damu ya mbinguni imetutofautisha.
Amena.
Hey, imekutofautisha na ulimwengu wote, sababu Yesu alifika timize mapenzi ya babaye, na mapenzi ya babaye tuliigusia asubuhi katika andiko hili, tunataka igusa tena Zakaria 8 andiko la kwanza mpaka 3. Tunataka kuona mapenzi ya Baba iliyoacha Kristo, Roho Mungu akubali, Roho avae mwili, neno livae mwili. Yeah, sababu neno ni Yesu, livae mwili na lionekane mwanadamu na tutembee pamoja na mwanadamu. Zakaria sura 8 andiko la kwanza hadi 3. Neno la Bwana wa majeshi likamjia kusema, Bwana wa majeshi anasema hivi, mimi nina wivu kwa ajili ya Sayuni, wivu mkubwa sana, nami nina wivu kwa ajili yake kwa ghadhabu kubwa, kwa ghadhabu kubwa. Bwana anasema hivi, mimi nimerudi Sayuni, nami nitakaa katikati ya Yerusalemu, na Yerusalemu utaitwa mji wa kweli, na mlima wa Bwana wa majeshi utaitwa mlima mtakatifu. Katika maandiko haya tunataka kuona mapenzi ya Mungu ni kweli. Versi nasema, kwa nini tufunzwe kazi Yesu amekuja fanya duniani, na profesa atakayetufunza ni Yesu pekee, ni Roho Mtakatifu aliye Roho wa Bwana. Badala ya kutuma mtu binafsi, ni Roho wa Bwana atakayekuwa profesa wangu na roho na wewe, ili atufunulie neno Kristo analolitamka nipate fahamu ya kulielewa. Sababu andiko linasema hivi, mtu kukuwa na maarifa, akili, maarifa ni kuwa umepokea, unajua nimepokea. Akili iliyo nzuri ni ile akili inafahamu kusema mimi mtu mzima siwezi amuka niende nje uchi wa nyama. Ule ndio mwenyewe anaita iko na akili, si ndio?
Ndio.
Sababu akili yake imemupa kufahamu kutofautisha kinachoweza tendeka na kisichoweza kutendeka. Pigia Yesu makofi wapendwa.
Wengine wengi wanajiita ni mawakili wa Mungu, kumbe hapana. Sasa andiko linasema hapa, mapenzi hii dunia iweze kuelewa. Jambo la kwanza ni watangazie ya kwamba nina wivu, nina wivu. Ni kweli mama mzazi ama baba mzazi, jaribu kumchokoza mahali mkewe yupo wala watoto wake wapo, anaweza wawe, sababu watoto wako hivi wenyewe wanajua duniani ni simba wa Yuda, ni baba yao, lakini uje uchokoze baba yao kwenye watoto wapo, baba atazidefendre watoto wasione kama yeye ni kitu bure.
Ndiyo.
Ndiyo.
Lazima atakuharibisha kusudi uondoke umepata ajabu ya kutaka kumwonesha kuwa si kitu mbele ya watoto yake. Ni kutaka kusema nini? Hata mama mzazi uwe ni rafiki yake, jaribu kuchokoza mwanaye. Huyu ni mtoto, we jaribu kuchokoza mtoto huyu mbele ya mamaye, lazima atakuchukia.
Ndiyo.
Semeni amen.
Amen.
Mbingu linasema mimi Mungu nina wivu, ninachukia. Tena ndani ya kuchukia kwangu ninakasirika, sababu lengo la kukasirika, tokeo linaloacha Yesu anasema ninakasirika, tokeo ni kukwenda haribu wale wenye wanamchukiza kwa ajili ya tamaa lake. Pigia Yesu makofi wapendwa. Yeah. Tokeo la hasira ya Mungu linaharibu shetani. Pigia Yesu makofi wapendwa. Tokeo hilo, shetani alifanya ujanja hii. Wakati alipoasi Mungu mbinguni, shetani alifanya kitu kingine, akasuka na mamilioni ya malaika wabaya. Wamalaika wabaya wale wengine walipofika duniani wakajibadili wawe vijana warembo, wawe wasichana warembo. Sasa watu wa dunia kupitia kizazi ya Kaini, ye dunia kuna makaidi wa kutokufikiri Mungu anaweza kuwa, afanye mabaya kiholela gisi anapenda, awe muuaji gisi anapenda yake. Sasa wakati Mungu aliona watu hawa wakiendelea wakitesa Yerusalemu, wakitesa taifa la Israeli, baraka zinafunguka mbinguni ili duniani apate neema ya kuondoshwa ndani ya mateso. Ni kweli msichana aliposikiza vema akasema na Mungu neno lililo muhimu takatifu, akavalisha neno Kristo, akakubali avae mwili ndani ya mwanadamu, sababu atakapozaliwa miezi 9 aondoke amevaa mwili, amekuwa Mungu mtu, ili aweze kuonekana katikati ya wabaya, asiwaharibu, sababu amevaa mwili ya wabaya. Pigia Yesu makofi wapendwa. Amevaa mwili yangu, amevaa mwili yako, ili aondoe nguvu zote za giza.
Amina.
Hivi kuamini ni faida kubwa, sababu Kristo Amefika ni kweli, atimize mapenzi ya Baba ili maisha yetu yaishi baraka zilizokusudiwa na mji wa Yerusalema, zilizokusudiwa na maisha yetu. Njina hata Warumi nasema hivi, Mungu niseme nini tena? Sababu ya neema hii alinipenda tangu asili, alinichagua tangu asili, akanihesabia haki tangu asili, akanibariki tangu asili. Shangilia Yesu wapendwa. Sababu ya nini? Sababu Mungu anafuatilia ili maisha yetu, aliyetutesa, anayefanya mabaya juu yetu aharibiwe. Mwanadamu yoyote ambayo si kizazi cha Kaina, sababu wewe si kizazi cha Kaina. Hisia wewe ndani ya tumbo yako Mama Rebeka kuna watoto wawili, mmoja ni mubarikiwa, mwingine atakuwa mtumwa wa mwenziwe. Problemu ya kwenda gombana gombana hakuna. Semeni amen. Sababu Roho Mtakatifu alituhakikishia ikiwa ni tatizo lipo, njoo kwenye madhabahu utakutana jibu la mbinguni haraka kwako. Zipigie makofi wapendwa. Mama alikosa jibu au alipata jibu? Alipata jibu. Tupigie Yesu makofi. Tunawatangazia ninyi katika mji huo, ungali ukiendelea na magumu ambayo Yesu amechukua, tatizo ni lako, sababu Yesu yupo anayeleta jibu kwa yale anayemhitaji. Uliye mbali na karibu naye kusikia, unahitaji kwa sahihi kuamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi ya maisha yako. Semeni amen. Sababu mfariji yupo. Semeni amen. Jibu lipo. Pengine wewe ni masikini, pengine umelaanika, unataka gusa hiki kinakatala. Jibu lipo, sababu Yesu amesema yote yamekwisha msalabani. Semeni amen. Wapendwa, sasa huyu kijana wakakomaa. Walipokomaa, kijana huyo ni kweli mwenye hawezi jali maneno ya Mungu. Yeye kazi yake ni kuwinda wanyama msituni. Kijana huyo yanabaki mtulivu mbele ya wazazi hapo. Siku moja akatoka shamba, pengine amesikia njala ya Esau, njala amesikia njaa, akakutana nduguye nyumbani, kanabui nyumbani, amesema sasa, Yakobo, ungalinisaidia hapa, ninasikia njaa na njaa hii gisi nasikika, ninajikuta kama ninataka kufa. Hey, sababu wenye maoni, sorry, wenye hawana maoni wanatetemeka na kukitu yenye hawezi tetemeka mbele yao.
Ndio.
Oh, wapendwa, kweli kweli, ye Esau hayasikia kuku maombi ya siku 3 watu wanaweza maliza bila kula. Yeah. Njala ya siku moja itaua ye. Sababu ya ujinga. Sasa Yesu yenye na hata wapendwa, tunafurahia Yesu sababu alishakaondosha wewe ndani ya ujinga ile. Pigia Yesu makofi wapendwa. Tunafurahia damu ya Yesu sababu sisi tena si wajinga kama wao. Yeah. Kamtoto kwenye akili kakaleta mtihani kidogo, akasema huyu wacha nimupe mtihani kidogo. Hey, ukipenda nikupe mchuzi wangu, unaweza andika note kidogo ya kusema urithi wako unanipa na mimi nikupe bui yangu. Wenye akili ya kuchanganyikiwa. Mwanaume wa batu Esau akaleta karatasi na kalamu, akaandika urithi nayo ni nini basi.
Badala ya kufa, mimi nakupa urithi yangu, nipe mchuzi wako. Kakasema weka sahihi. Yeah. Akishaweka sahihi, kanagunza karatasi yake, kanaiweka mfukoni, kanaleta bui, si ni mchuzi tu. Yeah. Si chakula ya kutafunya, mchuzi si ni bui. Tukunywe bui saa hii, si magharibi tutahitaji chakula. Sasa kuchanganyikiwa imeacha Esau anapoteza baraka za urithi wake. Na kwa sababu ya hii, hata ingawa walifikiria wamtendee mema, haikuweza kukubalika, sababu mwenyewe alicheza ndani ya urithi wake. Wapendwa mnayotusikia mbali kwa karibu, vijana kwa wasichana, waume kwa kina mama, saa hii ni nyakati usicheze na urithi wa neema yako, sababu Yesu ameleta msamaha mbele yetu. Hata ulifanya nini leo, hata ulifanya nini jana, ukimwamini Yesu, Yesu anakusamehe kabisa kabisa. Pigia Yesu makofi. Na kwa sababu ya hii, njoo kwa Yesu wapendwa, njooni kwa Yesu, sababu Kristo huyo hatarudilia kama makosa uliyosaka fanya la. Yesu makofi wapendwa. Tangu wiki tumeianza, Mungu akatangaza baraka kwangu na kwako kila siku, hatabadilika la. Ninataka muone miujiza hiyo ya mimiminiko ya baraka ambayo Yesu ametangaza kwa kila asubuhi na kwa kila saa 9. Hata kartie hii ninataka uone Yesu ni mwema. Uliyekuwa unafanya ubishi umeokoka, magonjwa yamekuachia katika jina la Yesu. Semeni amen. Uliyekuwa masikini haujiwezi, utaona imesha hesabia pesa na dola zinaongezeka katika jina la Yesu. Semeni amen. Sababu Mungu akikulapia habadiliki. Semeni amen. Wapendwa, ni kweli tukate kwa ufupi. Mama aliweza, hakuweza? Aliweza. Pigia Yesu makofi wapendwa. Na mimi kwa agano ya damu ya Yesu, siku ya yenga tunakula mwili wa Yesu, hakikisho la agano jipya. Tunakunywa damu ya Yesu ya kuhakikisha nimekukomboa, hutagonjwa magonjwa ya Misri, hautaonewa tena. Kilapo hii tufanye pakiti na wewe, tunakikula kwa raha, sababu hakika hakuna uchawi kwako, hakuna ulozi kwako, sababu patano lipo. Semeni amen. Patano lipo, patano lipo wapendwa. Huyo ndiyo Yesu. Sasa kijana huyo, wakati yale mambo yamekwisha, mwenzi akakasirika, mama na baba wakasema, Yakobo huyu anataka taoe pengine na mgizi tu unaona, lakini wewe tunakutuma kwa mjomba wako Labani, uende kule na utaoa kule, hatupendi uoe kwa watu ya Kanaani, taifa la Kaini, sababu taifa lilo la Kaini ni roho mbaya za maashera zenye hazitaokokaka kamwe. Unaona watu leo, bahati mbaya pengine ni roho ile, mtu analewa analewa analewa, wakimuonya pombe taua we, anasema mafu, nyie ndo mlininunulia pombe. Na hakika kesho mnaona mtu anakufa kwa pombe tu, masikini kiholela. Wapendwa, mkimuuliza hiyo, unakatalia maisha hii kwa nini? Ni faida gani umepata? Hata hakuna sabuni ya kufula nguo anayovaa. Sababu ni roho mbaya za wanaki Na Wagirgashi. Na Mungu alipoingiza taifa Yerusalema akasema, Yoshua, sababu nimekupa neema ya kuongoza Israeli kutoka Misri, utangulie taifa hili liende lifike Kanaani, na mbele ya kufika Kanaani nitaharibu roho za Wanaki na Wagirgashi na Maperesi na Wakanaani, roho saba mbaya naenda nikiziharibu kusudi muweze kukaa na salama. Maisha yetu wapendwa, Yesu ameharibu roho mbaya saba. Hakuna nafasi zitanifikia na kufikia na uzao wa tumbo langu. Hakuna nafasi zitafikia na kazi yako. Pigia Yesu makofi wapendwa, sababu roho hizo mbaya hakika zimeangamia. Roho hizo mbaya Mungu ameziangamiza, sababu alikuona ukitokea. Haleluya, semeni amen. Sasa ndani ya safari, sababu tulimuuliza Roho wa Mungu, Yerusalema ni nini yenye na achu na kasirika kusema ngalwelola mimi natoka mbinguni mara moja mimi naenda ikala hotu, sipendi wabakie bila Mungu duniani.
Amina.
Yeah. Jambo la kwanza ni mahali Mungu anaposuka akutane na Yakobo.
Amina.
Yeah. Mudunia mzima hakuna lango lenye Mungu alikuwa anapitia kufika duniani isipokuwa ni Yerusalema peke yake. Pigia Yesu makofi. Yeah. Wengine wanaabudu miungu, wanaabudu miti, wanaabudu sanamu, lakini mbingu, uwanja wa Yerusalema, Mungu pekee muumba wa mbingu na dunia na kila kitu kilicho duniani, anasuka mwenyewe, anakuja kaa ndani ya familia la Abrahama. Pigia Yesu makofi wapendwa, katika taifa la Israeli. Na ndio naacha taifa hilo linafanywa ishara duniani, vizazi kwa vizazi. Semeni amen. Na mule mule Mungu hakupenda afiche Abrahama yenye atafanyiaka mataifa. Sisi ni mataifa, hatukuzaliwa na Ibrahimu la, lakini mbingu likasema mataifa wale kila lugha kwa kabila. Abraham yule Kristo aliyekuja timiza mapenzi yako atakwenda kufa msalabani, atakufa kwa ajili ya kila lugha kwa kabila na kila jamaa, ili awe lango la kuingiza watu katika familia lenye miujiza. Pigia Yesu makofi. Hivi katika Ukristo wapendwa, katika Ukristo we ni katika jamaa la miujiza. Jipigie makofi wapendwa. Hey. We ni katika familia la miujiza, hapana familia ovyo. Usiwaze ulipatikana kwa dunia kubahati. Tunaacha na Biblia inasema tukataze na watu wengine wenye viko na majina yenye hayana maana, ambumie njo bahati hamuna pana. We badala ya kusema we bahati, we kuwa neema. Mie ni mateso, ni mateso, hamuna pana. Usiku unazitaja we ni mateso, we sema we ni baraka katika familia takatifu. Semeni amen. Wengine wanazitaja majina, mie ndoka na mungoya kaburi kana mungoya ambuma pana. Yesu alisaka beba mauti yako, we haiko tena kaburi kana mungoya, jina limebadilishwa. Pigia Yesu makofi. Wapendwa, oh wapendwa, jina limebadilishwa. Pigia Yesu makofi. Jina lako limebadilishwa. Mimi ni mrithi wa baraka. Semeni amen. Mimi ni mrithi wa baraka.
Sababu Bwana amebadilisha jina. Haleluya! Na jina acha Yesu anasema nafasi penyewe ni pahali shetani hata useme nini hautagusa kanisa langu.
Amina.
Hey, mimi pekee ndiye mwamba. Vijana wanaokoka, wasichana wanaokoka, waume kwa kina mama, ninawapanda ndani ya mwamba.
Amina.
Jina cha andiko la majuzi, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, na Baba mimi ndani yake, na mtaweza kuzaa, sababu hamna kongira. Pigia Yesu makofi. Hey, lazima tuzaa. Jina acha unaanza kazi sokoni kama mchezo, unaikala unaribu, unasema hapa ni lango, Mungu ananikutana hapa. Tukizungumza, ninakaa ndani ya duka, ninaona ni mimi mubarikiwa, miuzizi tazidi kimiminika, sababu tunajijua. Pigia Yesu makofi wapendwa. Hey, nimeenda shule, niende shule, ninajijua siwezi shindwa, sababu Mungu wa Israeli aliniingiza kwenye vijana wenye maono, wasichana wenye akili ya ajabu. Pigia Yesu makofi wapendwa. Hey. Semeni amen. Semeni amen. Njili hata Abraham ye mwalimu anatuchekesha kitu kimoja, anasema gisi mnaniona hapa, ndugu yangu msichana njoo mwenyewe anachunga security ya dunia nzima. Ye ndugu yangu ya kunifuata ni msichana, na mie Mungu akanipa kipawa, niliona yangu ni mzuri kushindia ile ya ndugu yangu, sababu ndugu yangu ye dada hatuwezi enda ona yata mbele, tuende muona, wataweka darubini mwili ikuchunguze mwezi mzima, kama hauko bandia, kama unatembelea wapi, kama unawaza nini. Sasa ile darubini ndani ya mwili wako kwa mwezi mzima, ndio nitaruhusiwa niende ona dada yangu. Sema hapana, nyie maisha ya kufurahia ni kuishi pamoja na Yesu kwa kazi kuhubiri Injili, sababu nina nafasi ya kutembelea wenzangu niwapelekee uzima wa milele. Pigia Yesu makofi wapendwa. Tumepewa kipawa ya kupelekea wengine uzima wa milele. Semeni amen. Sababu neema kubwa ya makubwa ni hii. Yakobo mlango ya mbinguni alipolamuka ndani ya mlango wenyewe, tungalisoma maverse. Jambo la kwanza, nimeona mbingu limefunguka na malaika wanapanda wanashuka, ngazi kubwa, malaika wanapanda wanashuka. Tena nilipotazama kileleni nikaona Bwana, nikasikia na sauti akaniambia, Yakobo unabarikiwa. Haleluya! Miujiza ya sokulu yako ya baba yako Abrahamu, ya tati yako ninaacha juu yako. Jinsi nilipobariki Abrahama ninakubariki. Na mali akaeleza, akaeleza, akaeleza. Abrahamu, Yakobo akasema, Mungu, jinsi umenibariki hapa nimelamuka, lazima nikaweka jiwe. Akalamuka akasema, hapa si pengine ninaona ni hekalu, ni lango la Bwana.
Amina.
Tukijenga hapa hekalu, Mungu atabariki watu wote. Haleluya! Pigia Yesu makofi wapendwa. Mungu alitupa roho isiyo na cheo la, isiyo na choyo la. Mungu akatupa roho isiyo na choyo.
Amina.
Wandugu, sababu tumegundua na tumepewa mahali siri ya utajiri na mafanikio, mahali siri ya afya ni ndani ya Yesu, mahali siri ya kuondolewa magonjwa na mikosi na balaa. Tusingalikuwa wateule wa Bwana, tungalinyamaza.
Tuache watu wateseke. Hivi wengi mwenyewe tusikia kule na mbali, ni roho ya neema inakuita mwenzangu, njoo, njoo, sababu tunakutangazia kuna lango la baraka lako Yesu amelifungua leo. Pigia Yesu makofi. Wapendwa, ili na wewe upate neema ambayo tuliyopata kwa Yesu, upate maisha mema tuliyopata kwa Yesu, maisha ya salama, ya kutokubabaika na kuchukuliwa huku na kule, maisha nayo msimamo, sababu Yesu yupo anayesumbuka na maisha yetu. Semeni amen. Na katika neno lile miujiza ya kuonekana, Yakobo akasema hakika kwa kila chochote Mungu utakachonipa lazima nikupe moyo ya kumi.
Amen.
Mungu wapendwa ni mwema. Tunapomuona kwa macho ametutokea kinaganaga kwa hiki na kile. Roho yake mwenyewe aliye ndani yetu anatuwezesha matendo ya Mungu aliyoumba kabla tu ya kuwepo yanawekwa ndani yetu na yanazaa, yanatufunulia siri ya mema ya mbinguni, tutumike duniani jinsi mbingu linavyopenda. Pigia Yesu makofi wapendwa.
Amen.
Hey, jinsi mbingu linavyotaka. Na kwa sababu ya hii baraka itembee pamoja nanyi. Semeni amen. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hivi Yesu wapendwa ni wa kukubalika. Jili acha Absalomu siku nyingine nafundisha wamama, wakati wewe una mtoto mkononi mwako, tamkia ye maneno ya baraka. Hata wewe ni msichana hauyaoa na kuolewa, tamka maneno kusema tumbu hii ninajua watakayotoka katika tumbu hii ni wafalme, ni matajiri, ni mawakili, ni wanasiasa, ni watu wa lazima watakayotoka ndani ya tumbo langu, sababu Mungu anahakikisha mahali nimekaa miezi 9, si wewe Mariamu peke yake, mwanamke wowote atakayeniamini nimebariki tumbo lake. Pigia Yesu makofi wapendwa. Wamama mlio mbali na karibu, hii ni saa ya kuamini Yesu. Semeni amen. Sababu ni nyakati tumbo zenu zimebarikiwa, zimetakaswa na damu ya Yesu. Muzae watoto walio wa faida, muzae watoto walio baraka, muzae watoto walio wafalme, muzae watoto wenye mawakili watakayolinda maisha yenu. Pigia Yesu makofi wapendwa. Watoto wazuri watakayosimamia nchi, watakayolinda nchi. Pigia Yesu makofi wapendwa. Walio misaada kwa watu wote, weusi kwa wazungu, waende wakisema hakika Yesu ametenda. Yeye wapendwa, thank you Jesus.
Amen.
Yesu ana wivu nzuri kwako mwanangu, sababu hapendi uteswe milele. Semeni amen.
Amina.
Yesu anapenda kila mmoja kutane, kila kitu ni rahisi kwake. Na mimi natangaza neema hii kwa nguvu ya damu ya Yesu, ukutane maisha ni mema kwako katika jina la Yesu, sababu msaidizi yupo, ni Roho Mtakatifu. Semeni amen. Semeni amen. Wapendwa, hiyo nafasi za baraka. Sasa wakati Mungu aliona mabandia wanakuya chezea Yerusalema, akakasirika, akasema hakika nitashuka mimi mwenyewe niende kaa Yerusalema Na kwa sababu ya hii nitalinda watu wangu, na ninaruhusu malaika. Ninyi ni malaika, Gabriele, Mikaele, wenye moto wa ajabu. Bado siyawaambiaka ninyi ni watoto wangu. Ni kweli? Wanasema ni kweli. Sawa, yengine acha ninawaambia kusudi msifitinie taifa langu. Haleluya! Sasa leo hawa nimetakasa kwa damu yangu, ninawaruhusu ninyi malaika muwatumikie. Una malaika za kukutumikia. Pigia Yesu makofi wapendwa. Una malaika za kukukutanisha na mema yako. Pigia Yesu makofi. Una malaika za kukulinda kote uliko. Pigia Yesu makofi wapendwa, sababu ni Mungu alitangaza neno hilo. Semeni amen. Ni Mungu peke yake alitangaza neno hili, na wakati mbingu limetukusudia hivi mema, wapendwa, tungalifanyaje? Hebu kidogo tungalikumbuka kitu kimoja, ni hiki, sababu Waebrania 9:11, 11 fika 14, Mungu alitukusudia tutaweza kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya! Pigia Yesu makofi wapendwa, sababu Bwana ametuahidia tutaweza kumtumikia katika roho na kweli, bila shaka yoyote, bila unafiki yoyote, sababu tunajua nina Baba. Haleluya, aliye mtetezi wangu, aliye rafiki yangu nyakati zote za maisha. Yeye ni Bwana, hawezi nipungukia la. Na kwa sababu ya hii tungalikuwa na vizio moya wapendwa, ya mama mmoja anaitwa Hana. Thank you Jesus. Hana aliolewa akajikuta ni tasa, hana mtoto, na katika hali ya utasa hana mtoto, wenzake walimsumbua, wenzake walimdharau, wenzake walimupitisha kwenye hakuna njia, wakina Penina. Lakini Hana akasema, mimi ninajua Mungu wangu wa Israeli, siku moja ipo hakika atanipa mwana, sitaacha kumwomba Mungu huyo. Badala atomboke na wenye kumdharau na kumsengenya, yake anabaki kimya, anaenda kwenye madhabahu. Anafika kwenye madhabahu hii, anaomba, anasema, Baba, unaona haja ninalo, ninataka unitimizie, na ukinitimizia haja hili, mtoto huyo hakika takutumikia. Pigia Yesu makofi wapendwa. Mama mzazi mwema mwenye vision njema ya kuona watoto wake, mtoto wake lazima komalie ndani ya madhabahu. Pigia Yesu makofi wapendwa. Kwa nini mama huyo aliona watoto wake wakomalie mu mikono ya Yesu? Sababu aliona dunia inachafuka. Wapendwa, hata ni mtoto mdogo unamkutana alishalewa, anavuta bangi, anakuwa mwizi, anaharibika. Mama Ana alipotazama dunia aliona ni lazima nitakapokuwa na mwana nimuweke madhabahuni. Pigia Yesu makofi, sababu Yesu amenihakikishia, amepatakasa madhabahu, ameweka neno lake, ameweka na macho yake, hivi mwanangu ataishi mahali patakatifu. Pigia Yesu makofi wapendwa. Jioni hii ya leo tunahitajika kuwa Hana, tukusanye watoto wetu waje madhabahuni mikononi mwa Yesu, walindwe na nguvu za damu ya Yesu, watakaswe, waishi maisha inayofaa, waonekane baraka kwa ulimwengu wa leo. Pigia Yesu makofi wapendwa. Pigia Yesu makofi wapendwa. Mama huyo siku moja Mungu akafika hekaluni, kuhani akamwambia, mama, Tangu nilikuona nilikuwa piga magoti hapa, wewe utalewa mpaka lini? Hey, tangu ulifikia unasema na maneno maneno haiwezi sikika. Mwalimu akamfikiria pengine mama ni mlevi, sababu ya uchungu wa moyo wake. Mama akamwambia pastara, neno lililo muhimu katika andiko hilo. Mama akamwambia mchungaji, usiniwaze kama mmoja wa wamama wapumbavu. Wapendwa, kwa agano la damu ya Yesu Mungu alituondoa katika ulimwengu wa watu wasiofaa. Jinsi unavyoniona mimi Hana hapa, nina uchungu, ninazungumza na Mungu, ninataka Mungu anipe jibu ya mapenzi yangu.
Amina.
Mwanamke wa hekima ya ajabu hakumwambia anataka pate mtoto la, sababu aliona mazungumzo ya mwalimu inakuwa namna nyingine. Huyo baadaye nimefika hekaluni, na nani alimwambia hekalu kuna kulewa pombe? Mwalimu huyu ni mwalimu gani? Nimefika hekaluni, niko kwa magoti, na sasa ananiona pombe iko wapi hapa? Nitamwambia pekee niko na gumu ya kuzungumza na Mungu, lakini sitamwambia ni gumu gani. Hey!
Amen.
Wakili wa Bwana, pigia Yesu makofi. Mungu alikufanya wakili wake, sababu siri yako ni Mungu peke yake. Semeni amen.
Amen.
Hey! Wapendwa, katika andiko hilo na mwalimu wa watu alipokumbuka akasema, iwe kwako jinsi mapenzi yako ilivyo. Anajua ni nini? Lakini Mungu anasema sababu niliweka Eli hapa, watoto wake ndio wenyewe wanaharibisha kanisa, wacha nitimize tamko la Eli.
Amen.
Pigia Yesu makofi wapendwa.
Amen.
Ni kweli mama karudi nyumbani. Wakati aliporudi nyumbani akajikuta amechukua mimba, na alipochukua mimba baadaye akamzaa mwanaye anayeitwa Samueli. Akasema, hakika agano langu na Mungu ni la milele, sitabadilika, sababu Mungu ninajua akilinda mwana wangu huyo atapona hatari za dunia.
Amina.
Katika neno Ana, Mungu anataka tuambie nini wapendwa? Mungu anatupa pale hekima ya kuwa watu wazima. Unaenda Durba, unaenda wapi kwa biashara, wacha watu wasikie ulishaenda fika.
Amena.
Unaenda Dubai, unaenda China, wacha watu wasikie ulishafika Amerika, sababu wewe si kiwelewele kwa maisha.
Amena.
Kesho mimi nafunga, mimi naenda kombola dua, mimi naenda nunua kondena tano buru China na abo benye unaeleza unabajua.
Sinjo.
Hey!
Eh.
Abo unabajua. Analisema mimi hapana, sitaambia Yesu sekere yangu.
Ndiyo.
Mimi nakuwa hapa, mimi naomba Mungu. Mimi niko na gumu yangu ndani ya moyo. Ni gumu gani? Hakupenda mfunulie. Sababu anajua Mungu mwenyewe analeta jibu ni yeye peke yake.
Amen.
Hey!
Amina.
Mungu anatupa hekima kwa kila jambo.
Amina.
Hey! Kusudi aba, hey! Ulishafika Amerika mwe, mbona haukutuambia utakwenda kesho? Hata nikuambie unyamute utafanya nini basi? Wewe utaninunulia passport? Hapana. Hey! Na kwa sababu ya ile Mungu analeta akili njema.
Amen.
Hey, wacha watu wakuone ukipakula kontena pale. Hey, vitu vinatoka Nairobi, vinatoka China, vinatoka Kampala. Sasa watu wanaona kitu kenye kilishafika pale. Pigia Yesu makofi wapendwa. Yesu ni mwalimu mwema. Yesu ni mwalimu mwema, sababu anatufunza kila kitu.
Ndio.
Sababu sisi ni mawakili wa duniani, ili injili ihubiriwe kwa ujasiri wote. Na katika andiko hilo sasa tunataka tafuta sabaha ya mama kuona mtoto akikomalia hekaluni atakuwa tofauti na watu wengine. Wapendwa, Tuone Samueli ya kwanza, andiko la maana sana. Samueli ya kwanza sura 3 andiko la 19 hadi 21. Samueli ya kwanza sura 3 andiko la 19 hadi 21 linasema hivi. Jambo la kwanza, tuingie ndani ya somo. Roho Mtakatifu ananikumbusha hii. Wakati mama alileta mtoto ni mchanga hekaluni, kama mtoto kadogo tu. Jambo la ajabu la kufurahia, mtoto alikomalia madhabahuni, hakuna siku alimpeleka kahosi.
Ndio.
Pigia Yesu makofi wapendwa. Mtoto akakomaa, hakuna siku aligonjwaka. Mtoto akakomalia hekaluni, hakuna siku alibomolaka vinara ya hekalu la. Akili natembea timamu yote. Mtoto alikomaliaka hekalu akiwa mwenye adabu ya kusikiza. Hebu tuone kapindi kadogo. Mungu siku ndani yetu, mtoto mtiifu, semeni amen. Haleluya. Mara ya tatu kuhani Eli akakumbuka ni Mungu anamhitaji mtoto. Utakwenda lala, na utakaposikia sauti we sema ndiyo Bwana, mimi niko hapa mtumishi wako. Pamoja nanyi. Baba Mungu akakuwa pamoja na Eli na Samueli. Jambo la tatu, hii maverse kuna maneno karibu 7. Jambo la tatu linasema hivi: wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Pigia Yesu makofi. Wapendwa, hakuliacha neno la Mungu lolote lianguke chini. Hebu niwape example kadogo. Baba nakuachia duka, baba nakuachia utajiri, mimi nakwenda voyage, mimi nakwenda fanya kazi nyingine fasi fulani. Atakutana kazi na dumu kupanda. Pigia Yesu makofi. Ikizidi, sababu kuliwekwa mtoto asiyeweza badilika, kupoteza neno Mungu alilompatia, kumhakikishia nimeondoa uchafu ndani yako, sababu nimekusimika uwe baraka ya familia. Pigia Yesu makofi. Nimekusimika uwe baraka ya dunia. Sababu kuna vijana wengine watamtuma, tunafungua na duka Kampala, tunafungua na duka Bunia, wewe kwenda chunga, mama iko Butembo, baba iko Butembo, atakia sikia bunduki ishakamalizika zamani. Ya! Ni kuna waza tunaendelea, hapana, hakuna kitu. Lakini andiko linasema mtoto Samueli hakupenda ampoteze hata neno moja la maadibisho Roho Mtakatifu anamupa.
Ndio.
Neema itembee pamoja nasi katika jina la Yesu, sababu anajielewa, nikikaa hapa hii mamilioni ya madola itakapomiminika tutatawala dunia nzima. Si kwamba tufungue duka hapa peke yake, tunaenda fungua Kinshasa, tunaenda fungua Kisangani, tunaenda Uganda, tunaenda katika dunia nzima. Pigia Yesu makofi wapendwa, sababu walio na Yesu tumepewa vision. Majuzi tulipoanza mkutano huo tulipewa akili ya kutokutazama karibu. Yeah. Si Mungu alitupa ruhusa la kwenda duniani kote.
Ndio.
Kokote mutakaposimama duniani mutakuwa mmetawala, nimewapa, si ndio? Yeah. Nani alikuambia kazi ya duka itakuwa Bunia peke yake? Yeah, ubikwe Mkongo peke yake. Akili ile nusu tunaiharibu kwa jina la Yesu. Tunapenya mavision ya mbinguni. Semeni amen. Semeni amen. Huyo ndiye Yesu wapendwa, anayetujaza akili zili acha Daudi mpakaliwa mafuta yenye na hata unapewa mafuta usiku unawaza pengine utasikia ni kitu fulani kiko napita. Yesu alisakatia mafuta ya Roho Mtakatifu juu yako, vijana kwa wasichana. Yeah. Usiku na ngojote pengine kutapitaka tetemeko, ndio sasa utajua ni kweli niko mpakaliwa wa Bwana. Yesu alisaka weka mafuta juu yenu. Mpokee kwa neema hii. Yani kijana huyo mwenye akili iliyoacha Daudi anasema, nikiwa nikilinda mali yetu, we simba, we dubu, we chui, hauna nafasi ya kuharibu mali ya babangola. Akamufata, akapokonya mbuzi ndani ya kinywa cha simba. Simba akafikiri, akamgeukia kijana wa batu mpakaliwa mafuta. Mungu akageuza mikono ya kijana iwe chuma katika kucha za simba. Simba kashindwa mwili wa mtu. Natangaza baraka hii kwa agano la damu ya Yesu. Kwako hakuna uchawi na bulozi, sababu Yesu amegeuza mili yetu. Semeni amen. Semeni amen. Sababu tuliwekwa kulinda inji salamini. Semeni amen. Kutumika kazi ya Bwana, injili zunguke dunia nzima, kubariki familia zetu. Ile iliacha Mungu anasema hapa, mimi nimekuwa pamoja nawe. Na kijana huyo hakupoteza neno la Mungu hata kidogo. Wapendwa, Mungu anataka tubaki imara ndani ya Yesu. Semeni amen. Tudumu katika Yesu. Na wakati tunadumu katika Yesu, tutaona mishangao ya ajabu. Hata utakuwa unajiuliza ni mie ama si mie. Mabatili zinazunguka we, ni yangu si yangu, ni yako tu. Semeni hey. Kila kitu kinaongezeka. Tutulie mikononi mwa Yesu. Yesu si mwongo la. Alifanya vema kutupa neno lake Kristo ndani yetu, neno liumbalo, si ndio? Mnawaza mbingu na dunia, Mungu alifanya matiere fulani? Alitamka tu neno, si ndio? Si ndio ameweka ndani yetu na ni uzima ndani yetu. Tamuka, tulia, sababu Bwana amekupa uwezo wa kuumba kila kitu kifanyike. Semeni amen. Semeni amen. Semeni amen. Na kila kazi tunazofanya, pata akili mpya ya kusema hii kazi yangu Baba anafikisha kazi hapa, duka hapa, mie msichana wa Yesu, akili imepenya, ninatumiki pande tena, nitatafuta na wazungu tunatumika nao, na baba asangae kusema ya kasoki warete na basungu bebulayo tebabo baba. Hey, na bindu bya pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Hey. Si tulitumikanga hatuko watu ya dunia. We ni ishara mikononi mwa Yesu. Pigia Yesu makofi. Wapendwa, we ni ishara ya Mungu duniani. Uko ishara ya Mungu duniani. Natangaza baraka hii zionekane ni amina kwetu. Pigia Yesu makofi. Na zimetendeka kwa agano la damu ya Yesu. Hivi venye na Yesu anasema tutulie mikononi mwa Yesu, sababu kuna baraka zote. Haleluya! Tutulie mikononi mwa Yesu, sababu kuna baraka zote. Wapendwa, Yesu ni mwema. Huyu ni mtoto anaitwa Samueli. Yey, mtoto wa mama anaitwa Hana. Sasa utamkutana mamaye wakati alipo mtoto anakomaa, utamkutana Hana kwa sura ya mbili ya Samueli akisema, wapendwa, Yesu ni mwema, alokotakanase atomboli likolo. Pigia Yesu makofi wapendwa. Mama uliyekuwa anadharaulika, mwanaye anamrudishia heshima. Pigia Yesu makofi wapendwa, katika jina la Yesu.
Na kwa sababu ya hii, kulingana na somo hili, wazazi wa mama kwa baba, hatutaweza kulea watoto peke yake, tuwalete kwenye Yesu yuko. Unayetusikia mbali kwa karibu, njoo leta watoto kwa Yesu madhabahuni, waje wabarikiwe. Kesho uzikute iliyokuwa mateso kwako imekwisha. Pigia Yesu makofi wapendwa, pigia Yesu makofi. Hallelujah. Thank you Jesus. Huyo ndiye Yesu. Wapendwa, ni Mungu amefika, si malaika la Mungu mwenyewe aliyeumba mbingu na dunia ametupenda kwa rehema, ametutangulia.
Amina.
Na kwa sababu ya hii, heri wanayomsikiza na kumwamini. Yesu alisema watarithi ufalme. Haleluya. Semeni amen. Tunarithi baraka za ufalme. Jambo lingine la nne linasema hivi: nao Waisraeli wote toka Dani mpaka Beer-sheba walitambua ya kwamba huyo Samweli amewekwa kuwa nabii wa Bwana. Pigia Yesu makofi. Roho Mtakatifu anasema hili ni jambo tena la kushukuria nao, sababu Yesu anahakikisha hivi: sitakubariki ufichame la.
Ndio. Ndio.
Pigia Yesu makofi wapendwa. Sababu nimekubali kula mwili wangu. Sababu Yesu alikuwa hivi mbele aende msalabani, magharibi akafanya meza hii. Hii ni mwili wangu inavunjika kwa ajili yenu, kuleni, huo ni mwili wangu, kunyweni na damu hii ni damu yangu. Kesho asubuhi saa 6, saa 9 wakampeleka kwenye msalaba. Yesu anafanya kilapo ya kwamba saa ya kuinua aliye mnyonge imefika. Pigia Yesu makofi wapendwa. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Na anahakikisha baraka ambayo ninapatia hawa lazima nitaifunua hadharani, ulimwengu wote watatambua ya kwamba wewe ni patron, ni Mose. Natangaza ishara hii, ulimwengu wa mbali na karibu watambue hakika Bwana ameniinua kipesa, kiafya, kifamilia, kiakili, kipawa, watu watambue hakika mtu wa damani akuinue kiufalme, hakika watu watatambua. Semeni amen. Yesu anasema Samueli, watu lazima walitambua. Israeli walitambua, hawakutambua? Wakatambua. Jipigie makofi wapendwa. Si wakati wa Samueli, ni wakati wako. Wewe ndio Samueli ya leo. Pigia Yesu makofi wapendwa. Wewe ndio Samueli ya leo. Ni uzidi kufuatana nani? Kwa agano ya rehema ya damu ya Yesu. Semeni amen. Semeni amen. Huyo ndiyo Yesu wapendwa. Thank you Jesus. Mungu anatupenda wapendwa.
Ndio.
Israeli walitambua Masia. Israeli walitambua.
Amina.
Mungu anakubariki kukuinua. Weusi kwa wazungu wanatambua nina rafiki Kongo na kwenda fungua viwanda pamoja na wewe.
Amen. Amina.
Pigia makofi Yesu. Uwe ni msichana, uwe ni kijana, wanatambua mawakili wako Kongo, watu wa faida wako Kongo, tunaenda fanya nao makampuni. Pigia Yesu makofi wapendwa. Semeni amen. Semeni amen. Israeli walitambua. Haleluya. Jambo lingine katika verse hii linasema hapa hivi, Naye Bwana akaonekana tena huko Silo, kwa kuwa Bwana alifunua kwa Samueli hilo Silo. Katika maneno haya Mungu mwenyewe alikuwa alisaka nyamaza, hawezi tumika sababu ya kizazi kibaya. Mungu alisaka fichama, ufunuo haiko, watu wanafanya mazambi kiholela sababu hakuna ufunuo. Samueli alipoinuliwa, Mungu mara anaonekana mpepe. Pigia Yesu makofi wapendwa. Mungu anaonekana, anaanza kuonekana. Semeni nataka Mungu akuonekanie kwenye unaingia mapepo, waachie watu kwa jina la Yesu. Kwa neno unalolitamka, pengine ni mgonjwa akutani amepokea uponyaji katika jina la Yesu. Aliyevamiwa na mapepo, Yesu anaanza onekana kote atakapotembea, Yesu anaonekana. Pigia Yesu makofi wapendwa, sababu Yesu yu hai, anaonekana katika jina la Yesu. Neno la sita hapo Biblia inasema maovizio inaanza onekana. Mungu, watu waliokuwa hawana tena mawazo, mtu akiona pombe iko pale anakwenda ikala, anachunga mpaka ukuche tu. Kambo na kako wanagombania pombe. Bandugu yangu, kesho hamuwezi itakuwa nini? Sasa Biblia inasema wakati tunaingia Silo katika Yesu mwenyewe, mavizioni zinaanza tena. Haleluya! Mavizioni zinaanza tokea. Hii kazi ninafanya, ninajua nyuma ya miaka 2-3 nitakuwa hivi, itakuwa hivi, nitafanya hivi, sababu maufunuo, anayeleta ufunuo ni Roho wa Mungu pekee. Pigia Yesu makofi, shangilia Roho Mtakatifu anayetupa kuelewa nini tunayofanya. Haleluya! Semeni amen. Na ndani ya mavizioni yale, hiyo sorry, Isaya alisema ninabariki Mungu sababu mimi mwenyewe sitaikwaa kwa ulimi wangu niseme iko naka nikakazi katafanyika nini? Lazima nikatamkie, sababu ninajua kesho itakuwa entreprise ya ajabu. Pigia Yesu makofi wapendwa, semeni amen. Sababu Roho wa Mungu ameleta mavizio. Nzuri hata Isaya anasema, Baba ninakubariki sababu ulinipa ulimi ya wale uliofundisha mwenyewe, sababu ulihakikisha nitamke kwa mambo madogo, kesho nitayaona kwa macho yameripuka miujiza ya ajabu. Na kwa sababu ya hii ninatembea kwa raha. Andiko linasema maufunuo zinaanza, kazi ya Bwana imeanza ya kubariki na kuokoa. Wapendwa, tudumu katika raha ya Bwana, sababu kwa macho tutaona watu kama sisi wenzetu waliokuwa wakiteswa na mangwende wameokoka, wamebadilika. Waliokuwa wakiteswa na mapepo imewaachia, wamekuwa viumbe vipya. Waliokuwa wakisumbuliwa na mikosi na mala wametakaswa, wamekuwa baraka. Kwa macho tutaona Yesu akitenda miujiza, kanisa likizidi likimiminika, maelfu ya watu weusi kwa wazungu, kila lugha kwa kabila, tukiabudu nao hapa, yenye ilikuwa kama ndoto na si ndoto, na imeonekana hakika. Tusemeni amen katika jina la Yesu. Maishara hii zifuatane nasi hapa vizazi kwa vizazi. Naye Bwana akaonekana tena huko Silo, kwa kuwa Bwana atazifunua kwa Samueli huko Silo kwa neno la Bwana, nalo neno la Samueli likawa Likawajia Israeli wote. Pigia Yesu makofi. Makofi Mungu ni mwema ambaye ametuinua. Semeni amen. Jioni ya leo kwenda lala na salama na furaha, sababu maneno haya ni mbegu imeota kwa jina la Yesu. Semeni amen. Yeah. Ni Mungu ameyanena, ameyapanda, na Roho Mtakatifu amemimina mvua wa mbingu wa baraka. Semeni amen. Na hakika watalia, wataona. Pigia Yesu makofi. Yeah. Wewe wanayokudharau kesho wanakusalimu kwa heshima. Pigia Yesu makofi. Natangaza baraka kwa kartie hii. Mungu abariki vijana wa kartie hii. Mungu abariki wasichana. Mungu abariki wazazi walio kartie hii, sababu baraka za Bwana kwa agano la damu ya Yesu zimemiminika kwa kila lugha, kwa kabila, kwa kila jamaa na taifa, sababu Bwana hana ubaguzi. Neema hii iwafikie kote muliko katika jina la Yesu. Semeni amen. Na haribu nguvu zote za mapepo zishindwe na kutawanyika katika jina la Yesu. Ujikute umefunguliwa, wewe ni huru, sababu Bwana alikubali uzaliwe. Una neno duniani la kutenda. Semeni amen. Huyo ndiyo Yesu wapendwa. Haleluya! Yesu ni mwema. Yesu ni mwema siku zote za maisha yetu. Katika saa hii ya jioni, uliye mbali na karibu, ukiwa pengine unasikia haujiwezi, njoo tuombe pamoja na wewe. Kuja kwa Yesu. Pengine wewe ni mgonjwa, pengine kila siku unaota ndoto mbaya za uchawi na ulozi, njoo. Yesu yu hai, tuombe pamoja na wewe. Pengine kila siku unashindwa mitihani ya shule, njoo. Yesu anakuita na kupenda ili ubarikiwe. Baraka za mbinguni ambazo zimeonekana ndani ya Kristo ni zako mwenzako, ni zako mwenzangu, si za mwingine la, si baraka za mwingine la, ni baraka zako unayonisikia sahihi mbali kwa mitambo. Neema hii ikuguse, ubarikiwe katika jina la Yesu. Wote wenye enda shamba wabarikiwe, wote wenye enda kazi wabarikiwe, wote waende ofisini mubarikiwe. Nguvu ya damu ya Yesu iwalinde kote muliko katika mwaka huu, musibe miaka. Pigia Yesu makofi katika jina la Yesu, sababu yeye ni mwema. Andiko letu la mwisho sasa, turudi ndani yake na tunakwenda ukingo wa somo. Zakaria 8 andiko la 4, sababu pale tumegusa andiko la kwanza na la pili na la tatu peke yake. Hapa sasa tunagusia andiko la 4 tunapokwenda ukingoni wa somo. Andiko la 4 linasema hivi: mimi Yesu sababu nimefika. Jambo la kwanza, Bwana wa majeshi anasema hivi: wazee wanaume na wazee wanawake watakaa tena katika njia za Yerusalemu. Kila mtu ana mkongojo wake mlangoni, kwa kuwa ni mzee sana. Yesu anasema sababu ya baraka hizo zote ambazo nimezimimina kwenye mateso niliyoteswa msalabani kwa ajili yako, hakika ninakutangazia mtashiba miaka. Pigia Yesu makofi wapendwa. Yeah.
Ni kutaka kutuambia nini? Sababu tungali ndani ya ulimwengu huo. Kitu kilicho muhimu, Roho wa Mungu anatuongoza tuamini Yesu peke yake. Kwa maneno ya Mungu tuamini Mungu. Haleluya. Yeah, sababu maneno ya dunia utakutana mtu atapinga nasema hapana, hii masiku kifo kifo kifo. Sasa wewe unasema nini? Tunakatala ye. Setani kazi yake haipendi watu waamini baraka zao. Setani hapendi ukamatane na maisha yako yenye Mungu analeta. Setani hapendi ubarikiwe, kazi yake ni wivu ya kukufanya uendelee ukaamini maneno yenye ilileta mateso duniani. Lakini jioni ya leo katika andiko hilo la 4, Yesu mwenyewe aliyeshinda kifo na kaburi, aliyemshinda Setani na roho zote mbaya za Waanaki na Wagirgashi, aliziharibu zitoweke, zikuachie. Yesu anatangaza, unapomwamini kufahamu Mungu anaitika usibe miaka. Pigia Yesu makofi wapendwa. Yesu anakubali usibe miaka. Udumu ukionekana wewe ni mama mzazi, pigia Yesu makofi. Wewe ni baba mzazi, pigia Yesu makofi. Wewe ni kiongozi katika kina, pigia Yesu makofi. Semeni amen. Kwa nini Yesu anatukataza akili za watu? Sababu watu hawafurahie we mama usibe miaka. Hey, we baba usibe miaka. Lakini mbingu linakutangazia likisema usibe miaka, sababu ni mimi Bwana nimekununua kwa damu yangu. Saa hii naruhusu nguvu ya damu ya Yesu ionekane juu yako katika jina la Yesu. Mwaka huu uone ukishiba, ukipenya, ukitenda makazi zako zote katika jina la Yesu. Semeni amen. Semeni amen. Ni Mungu anasema hakika utashiba miaka, sababu neno lake ni uwezo wa uzima. Kristo anasema hivi, Paulo alisema kuhusu neno hili, alipoelewa akatangaza hadharani, akasema hakika nimejua kumbe leo si mimi ninayoishi, la ni Yesu pekee anaishi ndani yangu. Pigia Yesu makofi wapendwa. Na yote ninayaweza katika Bwana anayenipa nguvu. Semeni amen. Semeni amen. Watu kama wewe wamegundua siri ya ndani ya Yesu. Usikatae neema yako sahihi, sababu wengine wamemnukulu Yesu. Paulo amemnukulu na sisi tunamnukulu tukisema Yesu uko mwema, sababu umetubariki na kutuongoza. Jambo la pili, Yesu akatangaza hivi tunapokwenda ukingo wa somo. Turudi ndani ya verse ya 4 ndio tugusie ya 5. Bwana wa majeshi anasema hivi, wazee wanaume na wazee wanawake watakaa tena katika njia za Yerusalemu, kila mtu ana mkongojo wake mkononi, kwa kuwa ni mzee sana wa masiku mingi. Andiko la pili linasema vijana kwa wasichana, haleluya, watapata nafasi pa kufanya nini? Pa kuchezea, nafasi pa kukaa, nafasi palipo pema, palipo salama kwa maisha yao. Na kwa sababu ya hii imeacha Roho Bwana akatufunulia maoni ya Hana Alipoona nafasi palipo pema, ni mwana aletwe kwenye madhabahu ya Yesu, akae pamoja na Yesu madhabahuni. Pigia Yesu makofi wapendwa, sababu jambo hilo wazazi watatulia kulea, sababu mwenye uwezo wa watoto ni Yesu peke yake. Pigia Yesu makofi wapendwa. Mwenye kuleta nguvu mwilini mwa vijana kwa wasichana ni Yesu peke yake. Pigia Yesu makofi. Mwenye kuleta akili ya kuachana na dhambi ni Yesu peke yake. Semeni amen. Mwenye uwezo wa kuleta maarifa ya kutumika ni Yesu peke yake. Pigia Yesu makofi wapendwa. Pigia Yesu makofi wapendwa. Wale vijana wenyewe wangalikomani wavivu, wanashindwa hata kusaidia wazazi kwenda shamba. Wale wasichana wenyewe wangalikomani wavivu, wanashindwa hata kusaidia jamaa wafanye makazi zifaulu. Lakini wakija kwa Yesu, Yesu analeta tabia mpya. Pigia Yesu makofi. Na wanapata vision mpya, wanaona kumbe wao ndio baraka ya wazazi. Pigia Yesu makofi wapendwa. Na njia hapa versi nasema hivi, njia hapa versi nasema, na hizo njia wazee kila mtu ana mkongojo, na hiyo njia za muji zitajaa wavulana na wasichana wakicheza katika njia zake. Mnafikiria raha ya mkijana na msichana nini? Ni kujikuta alisaka kuwa baraka ya wazazi. Semeni amen. Si kwamba ni maneno ya kupita pita, la. Hey, mtoto wangu alisalamuki kuna pita pita mkaritie iko wapi? Hatunataka muuliza mwanangu natoka wapi? Anasema ninatoka hapa. Kumbe anatoka ndani ya hali ya uzinifu, ndani ya uchafu wa dunia. Lakini andiko linasema vijana kwa wasichana wataishi katika makartie wakifurahi, wakirukaruka, sababu wanakutana uwingi wa madola ndani yao, akili ya kupenya, ya kuelewa hakika wazazi wao hawatakosewa lolote wakiwapo, sababu makazi zinafaulu. Natangaza miujiza hii katika mji huu, vijana kwa wasichana, mjikute katika baraka hii, muonekane msaada kwa wazazi, muonekane msaada kwa kanisa, muonekane msaada kwa nchi. Pigia Yesu makofi, semeni amen. Mpokee baraka hii, huyo ndiye Yesu, semeni amen. Semeni amen. Wapendwa, raha ya vijana ni kujua kesho atafika nyumbani na wazungu wake wenye wanatumika nao biashara. Mfurahi, murukeruke, hiyo raha ndio anayo. Atakuya zunguka, anasema hawa ni wazazi walionizaa, tulikata shamba hapa, hii ni ferme ya babangu. Wazungu wanasema we na sie gisu, nasema tufanye biashara hii ferme kwanza, tunafikiria tutafanya viwanda hapa, ama tulime tulete matraktere, tunafanya kazi, chakula itafika na Amerika yenye natoka Kongo. Pigia Yesu makofi wapendwa, izunguke dunia yote na utakutana vijana wakifurahi wakiringa, sababu wana mavision ya mbinguni. Natangaza baraka hii katika kanisa hii, ifuatane nasi vizazi kwa vizazi. Semeni amen. Kwa damu ya Yesu miujiza hii ni ya milele. Yesu ni Bwana. Vijana kwa wasichana, raha anayo ni wakati anajikuta hawezi kosewa. Na andiko tulilitaya, Mungu alitupa majuzi. Mama tamuuliza mama, ni mama mkongwe lakini msichana wake yupo. Mama tamuuliza kieka kule, anataka lunga. Ule msichana anasema, mama usiogope, usiogope mama, fanya karamu, itakula ngapi? Subiri ninakutumia pesa. Pigia Yesu makofi wapendwa.
Raha tunahitaji. Yes, semeni hiyo ndio raha tunahitaji ambayo Yesu alituletea. Hapana raha ya kutangatanga yenye haina msaada yeyote kwa mtu yoyote. Tunaipinga na kuilani, yashindwe na kutoweka katika jina la Yesu. Pepo za kusahaulisha watu tunazipinga na kuzilani, zishindwe katika jina la Yesu. Yesu pekee atawale vijana yetu, atawale wasichana wetu. Semeni amen. Amen. Mungu wa Israeli aliyekubali madhabahu hii ionekane hapa, awabariki kila mmoja ametusikia kwenye mitambo hii na kwenye mitandao. Nguvu za damu ya Yesu zitende miujiza kwenu pamoja na familia zenu pamoja na mali zenu. Mungu atubariki. Amen.
Shangilia Bwana, shangilia, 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 shangilia.